Majina naitwa Musa Abdillahi, mtoto wa Abdillahi Musa almaruf Banjo. Baada ya jana kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari, usiku tulipokea simu na kupata taarifa kwamba kuna mwili wa mwanaume ulitupwa Bereko, Kondoa. Tukafanya taratibu za kuja kukagua kama ni wa mpendwa wetu. Kwa bahati mbaya tumekuta ni yeye, na mwili ulitupwa katikati ya pori ambapo tumekutana jeraha kichwani, macho pia hayako kwenye hali nzuri, mkono umevunjika. Na sasa tuko hapa Bereko tunafanya process za kuweza kuchukua mwili wetu wa mpendwa wetu baba yangu Abdillahi Musa Banjo na kuanza taratibu za mazishi ambazo zitafanyika kesho Arusha Sanawari saa 7 mchana. Nimepokea kwa masikitiko na majonzi makubwa, roho inaniuma sana. Baba yangu amedhulumiwa haki yake ya kuishi, amenyang'anywa uhai wake na watu ambao hawajulikani mpaka sasa ni kina nani, na kuja kutupwa katikati ya msitu. Asante sana watu wa Kondoa na Bereko kwa kutupa msaada wa taarifa na mapokezi na kutusaidia kuratibu taratibu zote zinazoendelea hapa. Nimefika ndio eneo la tukio, wamenionyesha mahali mwili ulikuwa umelala ukiwa hauna kiatu mguu mmoja na vitu vingine pia havikuwepo, pamoja na mengi tu. Tumemkuta na nguo zake alizokwenda nazo mazoezi. Baba ameacha watoto watatu. Kwa mtu yoyote anayemfahamu anajua alikuwa ni baba wa namna gani. Ni baba mwenye upendo sana, ni rafiki yangu. Tamkumbuka kwa mengi. Sina cha kusema zaidi ya kumwomba Mungu anitetee kwenye hili, awaumbue waliofanya hili, maana sidhani kama nitapata msaada, na kama nitapata msaada popote nitashukuru, lakini baba yangu amedhulumiwa haki yake ya kuishi bila sababu ya msingi yoyote. Mpaka usawa tukio ni kama kilomita 4 mpaka 5. Ni watu wenye ujuzi, maana eneo hilo, huu ni mwili wa tatu kwa taarifa tulizopokea, ni mwili wa tatu unatupwa eneo hilo. Mwaka 2023 ulitupwa mwili, mwaka 2024 pia ulitupwa mwili, na mwaka 2026 umetupwa mwili wa baba yetu kipenzi. Banjo ni mtu wa watu sana, ni rafiki kwa jamii, ni mtetezi kwa wengi, ni mtu wa watu. Simu yake ya mwisho aliniambia anamalizia mazoezi nikupigie.